Huyu jamaa Kaploti mimi naweza nikasema kwamba ni katika vijana ambao yani najua kwamba tutaenda naye mbali sana kama Mseto ilivyotoka mbali na inaenda mbali, huyu kijana ataenda mbali sana kwa sababu ana historia, unajua. Na hiyo historia yake najua ndio kila mmoja, nimekuta SMS, Facebook, wapi, Insta, kila mmoja mzazi, huyu mshikaji ana story ya kusimulia na ataisimulia kwa siku kadhaa. Ila kwa leo naomba kwanza ujitambulishe. Jina halisi unakuita?
Jina halisi wananiita John. Na hiyo ingine ni ya kiserikali, mzee Mutua.
John Mutua.
Yeah.
So jina Kaploti lilitokea wapi?
Kaploti ilitoka baada ya kutoa kibao cha kwanza after kutoka jela. Yeah. Kaploti ilitamba sana na kitu ya kwanza nashukuru mzazi. Niliisikia hapa na sikuwahi kuwa nimecommit.
Okay, hiyo ndo kazi ya mzazi.
Hiyo ndio kazi yako, kulea mzee.
Yaani yeah. So ngoma yako ilikuja kushtukia tu unaisikiza hewani kwenye Mambo Mseto ukapanic, inakuwaje?
Mimi nilisikia tu Mambo Mseto nikakuwa like, hata mzazi ameamua kutafuta Kaploti.
So this is the guy. I said story yako kweli kama ulivyoelezea kwa ufupi pale uko umesema kwamba ulifungwa jela miaka 3 kosa la mauaji.
Yeah. Yeah.
Hebu tuanzie hapo.
Huwa ni story moja nzito sana mzee.
Na hata yani ina touch watu na hujaisimulia, imagine.
Ni kwa sababu nilikuwa nimechukua muda kuja kimziki na kazi ya Kaploti. Kwa sababu ya nini? Sikutaka mwanzo watu waone nikisema story ya vile nilifungwa, watu watakuwa like ana seek sympathy. So nilipotoka jela nilikuwa na strategy. Niliamua wacha kwanza nifanye mziki ambayo haihusiani na ile story yangu, ndio nikikubalika I can open up after, ndio ni educate watu kuhusu umuhimu wa freedom.
Okay.
Jo.
Kwamba ulijua baada ya kwenda jela ndio ulijua kwamba freedom ina umuhimu wake.
Baada ya kwenda,
Unajua? Kufungwa
baada ya kuwa mfungwa mzee. Yeah.
miaka 3 ndio ulijua kwamba freedom ina umuhimu.
Yeah. Ndio nilijua freedom ni kitu ya maana.
Lakini ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, kwa nini ilikuwaje ukakamatwa? Unajua hilo ni swali ambalo wanajiuliza sana, but tunakuja kulisikiliza saa hizi sekunde 2-3. Kaploti nafikiri iko ready na tutakuwa tunaigonga muda si mrefu, alafu tunakuja na kaka hapa mtu wangu. Nipo naye Kaploti, msanii ambaye kiukweli ana historia. Unajua amesema kitu kimoja kimenigusa kwamba alifungwa jela miaka 3 na alipotoka akasema hapana, sitatoa nyimbo ati nizungumzie historia yangu kwa sababu watu watafikiri natafuta sympathy. No, wacha nitoe Kaploti.
Hicho nacho kinapo.
Ndio hiyo hapa umesikiliza. Nilicheza hii ngoma kabla sijamuona huyu jamaa. Ni kwa sababu nilisikiza muziki katika ile muziki ambayo mi desturi yangu ni kuweza kutafuta vipaji. Nikasikia kazi hapo kijana ana potential. Na ndio maana nilipiga. Hata wewe kama ni kijana unafanya muziki, just believe that siku moja nitafikia kazi yako. Hata kama ni wangapi wanatuma muziki yao, yako pia nitaifikia. Alright, so nataka sasa hivi watu waweze kufahamu kitu ambacho ni cha msingi sana. Kaploti. Umesema kwamba ulifungwa kwa murder case.
Yo.
Hebu nieleweshe.
Mwanzo kabisa wajua zile hustle zetu za kuja kama msanii, huwa tunakuja mara nyingi town kutafuta shows kwa clubs. Hizi shows tujipromote at least tuonekane. So mi nimetoka kutafuta show town nini, nikirudi home ilikuwa kitu masaa 6 saa 7 hivi.
Usiku.
Yeah. Nikirudi nikakuja kufika home kwetu Kayole. Kufika home kuna mahali mua nimeweka kazi yangu. Unajua msanii lazima side hustle ufanye. Nikija kufika before nifike pale kwenye ile kazi yangu,
Kazi gani?
nimefungua stall ya kuna kinyozi, kuna ku, nini, kuna kuban ma CD, movie nini vitu kibao.
Ah, okay. Aha. Aha, Kayole.
Yeah.
Aha.
So
Mwaka gani huo? Which year?
ilikuwa kitambo mzee.
Okay.
Kitu 2010 hapo.
Okay.
Yeah.
Aha.
So wakati nakuja kufika mtaani nikakuta majamaa wakinyonga mtu pale kwa kazi yangu.
Aha. Du.
Yeah.
Aha.
So wale majamaa wakati walikuwa wananyonga ule jamaa, na definitely sasa pale wananiharibia kazi, itabaki ni wale vijana huwa kwa ika
So kwenye hiyo kazi hapo kwenye ofisi yako yani.
kwenye ofisi yangu.
Aha.
So mi nilipofika, kwa sababu Kayole najulikana mi ni msanii, nilipofika wale majamaa wakasema, Kaploti ametokea jo, blanda hii.
Manzena tunakulania kwa job yake. Umenielewa? So mimi nikauliza majamaa inakuaje? Manze mnamwangania kwa job yangu mnanichomea. Tulipokuwa katika ile hali, makarao wakatokea. Unajua siku ya nyani kufa miti yote
Uteleza.
Makarao wakatokea. Walipotokea zilivutwa.
Eh?
Zilivutwa watu walale wote. Unajua ni usiku saa 7 usiku mzee.
Walipiga
Zililia. Wa mtatu nasema zililia.
Wah.
Zilipolia watu chini wote tukaumwa.
Ulipigwa risasi?
Walipiga.
Wewe ulipigwa?
Sikupigwa.
Haikupata.
Haikunipata. So wakatuambia tuamke, watuteremshe pande ya chini, kuna mahali wa wanamalizia watu. Yeah. So wakituteremsha ikabaki watu wa mtaa wakasikia commotion. Wakatoka. Watu wakatoka wakakuwa like hapana, mbona msiwapeleke station, mbona mnawateremsha chini? Huko ndio kuna station. So ikabaki aibu imewaingia, ikabidi station.
Mkafungwa.
Kupelekwa station.
Yule jamaa ambaye alikuwa ameshikwa ngeta alidedi?
Jamaa si unajua walimpiga visu.
Au wahuni walimpiga visu?
Yo.
Akafariki.
Yo.
Sasa makosa yakaja kwako, ukaambiwa ni mmoja wao.
Sasa mimi nilikuwa part of the team. Sasa nimeumwa kama part of the team.
Na wakati wewe ulikuwa unakuja kutetea?
Wakati mimi nilikuwa nakuja, majamaa mnanichomea hapa, ndio kazi yangu, hapa ndio riziki hutoka.
Na hao jamaa ambao walikuwa wanafanya ujambazi ulikuwa unawajua?
Ni watu wa mtaa. Ni wa mtaa.
Hawajui. Wanakujua lakini wewe si tunawajua.
Wananijua mimi ni msanii, lakini siwajui personally. Umenielewa?
So ukaenda ndani, ilikuwaje? Ukahukumiwa.
Ikabaki sasa kesi wakati tumeenda ndani. Si definitely mmeandikiwa, mkifika OB mnaandikiwa nini, ni kwa sababu gani nini. Tukapelekwa kotini, watu wakasonga Kamiti. Kamiti tukasukuma miaka 3 tukingoja kesi ifanyike. Kwa sababu ya nini kesi ikufanyika? Ni kwa sababu hakukuwa na ushahidi wa kutosha. Then another thing, wakati wote mtu amefariki, ameuawa, wa state ina kesi na wewe kwa sababu mtu kufa ni mali ya state. So nilikuwa na kesi na prosecution side.
Okay.
Yeah. So complainant alikuwa prosecution side. Yeah. Then
ulijitetea lakini?
Nashukuru Mungu hii kesi nilijitetea mwenyewe mzazi kwa sababu wazazi wangu hawajiwezi, so sikuwa na huo uwezo wa kuhire lawyer.
Ulijitetea mwenyewe mpaka ukaachiliwa?
Nikaachiliwa.
Ulitoa vidhibiti vya kuonesha kwamba wewe sio mhusika?
Mwanzo kabisa. Ukienda Kamiti, kuna veterans wanakufunza jinsi ya kukesi.
Hey!
So kuna vile in one way or another nilisaidika.
Wakwambia hii kesi deal na hivi, fanya hivi, nenda hivi, pita.
Huwa wanakukalisha pale, unaambiwa wewe sasa wewe ndio mshahidi, wewe ndio complainer, wewe Kaploti sasa wewe ndio accused person. Hii ni courtroom, jamaa anakuwa ndio judge. Alafu sasa mnaanza kukesi. So inakuwa ni kama mko shule, ni mafunzo.
I say. Hebu kwanza tusikize. Hebu tusogezee ngoma yake mpya kwanza. Hii ngoma yako inazungumzia historia yako?
Ya, inazungumzia maisha yangu nikiwa Kamiti.
Okay. Hebu DJ Flash, naomba uchinjie hichi kitu ambacho kinapiga chini kwa chini kwanza, alafu nichezee hichi kitu chake huyu hapa. Ngoma inaitwaje?
Mfungwa. Hiyo ni milango ya jela kufungwa. Baby, bye bye. Miaka 5 wamenifunga, utavumilia kuningoja? Hai, mwandieze. Hiyo ni vioja mahakamani. Najua itakuwa ni ngumu na hii life ya machipo, mafuta, chakula za GMO, lock lazima kutoa. Naomba tu watoi wangu utanichungia. Ukilemewa, mathangu yuko atakusaidia. But tusidanganyane, emotionally, physically, hiyo najijazia. Mathangu hapo hawezi kusaidia. Baby, bye bye bye. Enyewe navuna nilichopanda. Freedom natafuta. Kaploti, siamini wamenifunga. Enyewe navuna nilichopanda. Freedom natafuta. Kaploti, siamini wamenifunga. Thank God kamwezi kameanguka. Starehe imekuwa kuchekika TV. Soap niliamini ni za madem, leo zinanisaidia masiku kusonga. Na cheki mtaani teardrop za Cartel ndio kusema. Enyewe jela sio kitu poa. Kula ni mapema, kulala na kurauka.
Behind these walls nimejifunza kuna mamende, mahuru, masmata na malosti. Goal ni paketi ya rosta. Chomeshe kabalozi. Upele, file kupotea, mblei kutokuja mbwenya, shida wa rumande wanapitia, namba haisongi. Sometime na feel down but spirit iko juu. 'Cause everybody has an emotion na my addiction ni watoi wangu. Enyewe navuna nilichopanda, freedom natafuta, Kaploti. Siamini wamenifunga.
Kaploti katika yani mistari ya ngoma yake ambayo inaitwa Mfungwa.
Mfungwa.
Unajua sasa hivi kama ulivyosikia ni ushairi ambao ameutumia, na kama ulivyomsikia jamaa ana story nyingi sana ya kuweza kusimulia.
Waambia
Kumbuka unaweza kumsupport Kaploti, na kama kawaida na kukumbusha tu kwamba una support muziki wa Kenya ndio muziki wa Kenya uweze kupenya zaidi. Jumamosi mshikaji atakuwa anaongea zaidi. So unamwambiaje?
Mi naambia watu wakuwe tu tuned in na definitely Kaploti kanazidi kutafutwa. Big up to watu wangu wote Kayole, si unajua 1960 au sio?
Yep.
Kaploti mwenyewe.
Right mazee. Shukran kwa kuwa nasi katika show ya Mambo Mseto, mshikaji wangu Kaploti kama kawa. Na hivi ndivyo tunavyofanya kila siku za wiki kuweza kusupport industry, kusupport wasanii pia, na kuweza kuletea story ambayo unajua kwamba inaweza ikakubadilisha, ikakufunza, ama ukapata kujua mawili matatu ambayo unaamini kwamba umeweza kuyapata kutoka kwa Kaploti. Ana mengi kama ulivyosikia, ana mengi sana ya kuzungumzia, atakuwa anayazungumzia. Mimi naomba nimalizie hapa kwa niaba ya DJ Flash nasema asante.